Kwanza katika maisha yangu sijawahi kufikiria kuwa na penzi la kisasi, na sidhani kama kuna mtu ambaye ana expect kuja kuwa na relationship ya kisasi. Nadhani watu wengi tunapenda mahusiano yenye kukupa amani, furaha na ambayo unaona upendo ndani yake. Na mtu akiwa in love too much, yani anaweza hata akasahau kwamba huyu mtu aliwahi kuwa na mtu maarufu au alikuwa vipi au alipitia nini na nini na nini, ni ule upendo unatawala. So sio penzi la kisasi, cha kwanza. Cha pili, imetengeneza hiyo image kwa sababu ya mzazi mwenzangu, mtu ambaye yuko naye.
Oh yeah.
Kwa hiyo hii image imekuja straight, I think, because of them. Kwa sababu wao ndo walianza, kwa hiyo na sisi ndo tumekuja tumeonyesha, inaonekana kama vile tuliwafuata wao, lakini huenda yule mzazi mwenzangu asingekuwa na Mama Kuki, angekuwa na mtu mwingine, msingesema ni kisasi. Si ndio? Lakini ni mazingira yaliyoanza upande wa pili yalivyokuwa, ndio maana inaonekana ni kisasi. Sasa mtu asiwe na mahusiano na raha ya relationship, ex wako wa move on bwana, ili asikusumbue.